Tunamshikilia mwanamume mmoja aitwaye Richard Jackson Sinkala. Huyu ana umri wa miaka 38. Kabila lake ni Mnyamwanga, dini yake ni Mkristo. Kazi yake amejitambulisha kuwa yeye ni machinga na anaishi mtaa wa Kageye ambao uko katika kata ya Lwanima katika wilaya ya Nyamagana. Mtu huyu ameshikiliwa na anahojiwa kutokana na tuhuma za kupatikana na noti bandia, yaani fedha ambazo ni noti bandia. Ni kwamba siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 8 za usiku, huko katika mtaa wa Kageye uliopo kata ya Lwanima wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza. Jeshi la polisi tulipata taarifa kutoka kwa wananchi wema juu ya kuonekana kwa mtu huyo ambaye baadaye baada ya kumkamata alitambulika kwa jina la Richard Jackson Sinkala, kwamba alikuwa na kiasi kikubwa cha fedha bandia za kigeni na fedha za Kitanzania. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi mara moja tulizipokea na kuandaa mpango kazi uliolenga kumkamata mtuhumiwa huyo ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na mpango kazi huo ulifanikiwa na hatimaye Bwana Richard Jackson Sinkala aliweza kutiwa mbaroni. Na hata baada ya kuwa amekamatwa, mtuhumiwa huyo alifanyiwa upekuzi ambapo tulifanikiwa kupata noti, yani fedha bandia ambazo nitakwenda kuzifafanua nchi zilipo, nchi zinatumika katika nchi gani na kiasi chake. Fedha bandia kwa fedha za Kitanzania, mtuhumiwa huyo alikutwa na fedha zenye thamani ya shilingi 10,000, noti 646 zenye thamani ya shilingi 6,460,000. Noti za shilingi 5,000 zilizokamilika zilikuwa 602 ambazo kama zingekuwa ni fedha halali thamani yake ilikuwa ni shilingi 3,010,000. Na fedha ambazo hazijakatwa zipo 490 zenye thamani ya 2,450,000. Noti za Kitanzania za shilingi 2,000 zipo 96 zenye thamani ya 192,000. Noti ya shilingi 1,000 ipo noti moja. Lakini sambamba na fedha hizo, mtuhumiwa huyo tuliweza kumkuta na fedha za kigeni, yani fedha za Kimarekani US dola 100, zipo noti 34 ambazo ziko kwenye karatasi ambayo haijakatwa, ziko kwa pamoja, ambazo thamani yake ni sawa na dola 3,000 kama zingekuwa fedha halali, dola 3,400. Pia alikutwa na dola 100 bandia ambazo kati ya hizo dola 100 zilikuwa zimeshakatwa tayari. Lakini pia mtuhumiwa huyo amekutwa na fedha zinaitwa kwacha 20 ambazo ni fedha za Zambia, zipo 28, noti 28 ambazo thamani yake ni Zambia kwacha 560. Noti ya shilingi 500 ya fedha za Msumbiji ambazo hazijakatwa, hizo fedha za Msumbiji ziko 133 ambazo thamani yake ni zenye thamani ya Mozambique Meticais, hizo ni fedha za Mozambique ambazo ni 66,500 zilizokamilika kwa kukatwa ziko noti 629 zenye thamani ya Mozambique Meticais 314,500. Pia alikutwa na noti 200 za Msumbiji zipo 30 zenye thamani ya Mozambique Meticais 6,000. Jumla ya noti zote tulizofanikiwa kukamata ni 2691 zinazokadiriwa kuwa na thamani ya pesa za Kitanzania shilingi 37,242,514 na senti 56. Pamoja na kukutwa na kiasi hicho cha fedha, mtuhumiwa huyo tuliweza kumkamata pia akiwa na vifaa ambavyo anavitumia kwa ajili ya kutengeneza noti hizo bandia. Vifaa ambavyo tuliweza kuvipata ni pamoja na mtambo unaotengeneza fedha hizo, printer machine aina ya Epson ambayo anaitumia kwa ajili ya kutengeneza fedha, lakini pia tulimkuta na pasi ya kunyoshea nguo ambaye yeye amedai kwamba ni pasi ya Kijerumani iliyokuwa inatumika nyakati hizo, na tunaichunguza kuona ni pasi ya aina gani hii, ambayo pia pasi hii amekuwa akiitumia katika matukio mbalimbali ya kitapeli. Pasi hiyo ina chapa, imewekwa chapa mbalimbali ambazo bado tunazifuatilia ni chapa za aina gani. Lakini amekutwa na rangi mbalimbali za kuchanganyia madawa, yani madawa mbalimbali ambayo yanatumika kuchanganyia kwa ajili ya kutengeneza makaratasi na kuweka maua kwenye hizo noti ambazo anakuwa amezitengeneza. Pia amekutwa na laptop moja na sanduku la mbao, rimu ya karatasi mbili nzima na moja imetumika. Mtuhumiwa huyo alikuwa akitumia kutengeneza fedha hizo. Hivyo ndio vifaa alivyokuwa akitumia kutengenezea hizo fedha. Lakini pia tumemkamata na laini mbalimbali za simu za mitandao tofauti tofauti, laini nyingi tu ambazo tunaendelea kuhesabu, na anaendelea kuchunguzwa kufuatia kumiliki laini nyingi za simu. Ni lazima tufuatilie kujua alikuwa anazitumia kwa ajili ya shughuli gani. Jeshi la polisi kuhusiana na tukio hili tumeendelea kufanya uchunguzi huku tukishirikiana na taasisi nyingine za serikali ili kuweza kubaini namna ambavyo mtuhumiwa huyu alifanikiwa kuwa na uwezo wa kutengeneza kiasi hiki cha fedha ambazo ni bandia, lakini kutambua watu wengine ambao ni watenda kosa alioshirikiana nao katika kufanya uhalifu huu. Pamoja na jitihada hizo, tunachukua nafasi hii jeshi la polisi kuwapongeza sana wananchi ambao walipata hizi taarifa na kuzifikisha kwa jeshi la polisi ili tuweze kuzishughulikia. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na mahala pengine kuchukua tahadhari wanapokuwa wamekwenda kwenye maduka kwa ajili ya kufanya malipo, kwenye maduka ya kufanya malipo mbalimbali.